Ndugu waandishi wa habari pamoja na vijana wenzangu, asanteni kwa kuitikia wito huu. Lakini awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uhai mpaka kuwepo siku hii ya leo. Lakini vile vile nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi pamoja na uongozi. Vile vile mbele yenu hapa mimi naitwa Consolata Nobert, ni katibu wa hamasa na chipukizi katika kata hii ya Mirongo. Vile vile nipo na viongozi wenzangu wa UVCCM katika kata hii ya Mirongo. Lengo kubwa na dhumni la kuita hapa ni kwa ajili ya ujio wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi hapo siku ya Jumanne. Kwa hiyo nimewaita hapa kwa ajili ya mapokezi tukiwa kama kata yetu hii na kupita katika kata nzima kuwajuza vijana wetu juu ya ujio wa rais wetu, ambapo tutakuwa na miziki pamoja na hamasa pamoja na ngoma ya kupita kata nzima tukitambua ugeni huu mkubwa wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mbali na yote haya, katika upitaji wetu huu wa mitaa ya kata yetu tutakuwa na upandishaji wa bendera katika mashina ambayo ni mapya na mashina ya siku nyingi. Kwa hiyo tunaweka bendera kila sehemu ya shina, tunawapatia bendera hizi, ambapo ni kutambua uwepo wa wana CCM katika kata yetu hii. Siku ya Jumanne ambapo Rais anakuwa amefika hapa, sisi kama kata ya mjini tutaungana na kata nyingine ambazo ni majirani, ikiwa ni Mbugani pamoja na Isamilo katika mapokezi ya kwenda kumpokea Mheshimiwa Rais, ambapo sisi shughuli zetu na mila na desturi za Uswahilini tutakuwa na vigoma, tutakuwa na matarumbeta, tutapita kila eneo la mji huu ama katikati ya mji huu ili kuhamasisha, kutoa hamasa kwa vijana wenzetu pamoja na Watanzania wote juu ya ujio wa rais. Sambamba na hivyo, katika shughuli hii ya upandishaji wa bendera katika kata yetu tunatembelea vikundi maalum ikiwepo vituo vya daradara, wajasiriamali wadogo wadogo, mama ntilie ambapo wanapatikana katika kata yetu hii, ikiwa ni kutambua nguvu ya chama chetu, chama hiki cha Mapinduzi ambacho kimeshika dola, ambacho ndio kinatuongoza mpaka sasa hivi. Lakini vile vile baada ya kumaliza shughuli hiyo ya kumpandisha bendera, tutarudi katika ofisi za kata kwa ajili ya maandalizi ya tarehe 30 akuwa na shughuli tena ambapo itaanzia hapa hapa katika kata. Tutakuwa na maandamano kwa ajili ya mapokezi ya Mheshimiwa Rais. Kama nilivyosema na nilivyotangulia kusema, vijana tutatoka hapa na ngoma, tutakuwa na kina mama, nitakuwa na vijana wenzangu na majirani wa kata hizo za Mbugani na Isamilo, watatusindikiza mpaka pale ofisi ya wilaya. Tukitoka ofisi ya wilaya tutanyoka moja kwa moja sasa mpaka kule kwenye uwanja wa Nyamagana kwa ajili ya mapokezi ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan.